Serikali imesema haitaweza kusambaza vitambaa vya kufunika pua na mdomo kwa kila Mkenya, ila itazingatia wale wasiojiweza. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Victor Kiprop, Wakenya wengi bado hawajatia agizo la kufunika pua na mdomo, na wengi waliofanya hivyo wametumia vitambaa walivyojitengenezea.
Mataifa tofauti yanaendelea kupambana na janga la virusi vya korona.
Katawezi ni watu wakiwa wamevaa mask.
Humu nchini, serikali imeweka sheria inayomtaka kila Mkenya awe na kitambaa cha kufunika pua na mdomo.
The government plan is actually to be able to distribute these masks free of charge through the county government, but targeting informal settlements.
Hata hivyo, Wakenya wengi watalazimika wajinunulie vitambaa hivyo.
Let that be clear to everyone. They will not be distributed to each and every Kenyan. They will be distributed through the well-established structures of county government to those that are vulnerable members of our society.
Kampuni tatu tayari zinatengeneza vifaa hivyo kwa wingi humu nchini, lakini kumekuwa na sitofahamu kuhusu mwongozo wa utengenezaji na utumizi.
We need to have regulation of who is distributing these masks and who has the approval to produce masks en masse.
Licha ya sheria hiyo kutiliwa maanani na wengi katikati mwa jiji la Nairobi, Wakenya wengi katika maeneo mengine wameendelea kupuuza maagizo hayo. Victor Kiprop, NTV.
Na mtazamaji, kukumbusha tu, ukitumia kitambaa cha kufunika pua na mdomo unajilinda wewe pamoja na yule umemweka hapa karibu na roho yako, yaani yule ambao unampenda zaidi, na sio ati tu kupuuza maagizo ya serikali. Sasa sikiza, wakati huo huo agizo la kuwataka Wakenya kuvalia vitambaa vya kufunika midomo na pua, serikali imetoa nafasi kwa baadhi ya wafanyabiashara kuwalaghai kutapeli Wakenya. Ukistaajabu ya Musa, tazama haya ya kaunti ya Murang'a ambapo baadhi ya wakazi walipatikana na nguo za ndani wakizitumia kufunika pua na mdomo. Baadhi ya wakazi walisema walilazimika kununua baada ya kuona hakuna njia nyingine ya kuvipata. Serikali ya kaunti ya Murang'a imesema itawachukulia hatua wafanyabiashara hao ambao kwa sasa wanasakwa kwani wanahatarisha maisha ya wakazi. Sasa kinachotia wasiwasi zaidi, haijulikani kama nguo hizo ni za mtumba au ni mpya. Kweli janga linatuonyesha mambo hatujayaona humu nchini.